Mimi naitwa Teresia Dennis Mwakasungula, afisa mazingira halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Leo hii tunaungana na wadau wetu mbalimbali kuungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha World Cleanup Day kwa maana ya usafi wa mazingira. Maeneo ambayo tumeyachagua, ambayo tumeona changamoto zaidi, tumeona ile eneo la Selander Bridge Beach ambalo limekuwa likikabiliwa mara nyingi sana na mlundikano wa takataka. Kwa hiyo leo tumeungana hapa kama nilivyosema na wadau mbalimbali, kwa maana ya watumishi pia wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, lakini wakandarasi wetu wa usafi, wadau wengine wa mazingira kama hiyo Nipe Fagio, Lions Club na wananchi wa kata ya Kivukoni, Mheshimiwa diwani, mwenyekiti wa mtaa wa CVU, wote tumeungana katika kuhakikisha mazingira yetu yanakuwa safi. Kipekee naweza nikazungumzia swala la usafi wa mazingira kwamba ili kuona jamii yote inastawi lazima mazingira yetu yawe safi na salama. Kwa hiyo pia nitumie nafasi hii kutoa wito kwa wananchi kujitoa katika kushiriki katika mazingira ya usafi kwa kuamini kwamba shughuli za usafi wa mazingira sio za serikali peke yake. Zinamgusa kila mwananchi na kila mwananchi anapaswa kuwa balozi na mlinzi wa mazingira yake yanayomzunguka na ya jirani zake. Kwa hiyo serikali inafanya kwa nafasi yake, lakini pia wananchi na sisi tuna nafasi ya kuhakikisha kwamba tunashiriki katika jitihada za kuhakikisha mazingira yetu yanakuwa safi na salama. Leo hii tuko hapa eneo la Selander Bridge, lakini pia tuna katika mwendelezo wa kuadhimisha hii World Cleanup Day tarehe 18 tutakuwa eneo la beach ya Aga Khan. Pia tutaungana na wadau wengine mbalimbali kama hawa Nipe Fagio, Lions Club, wakandarasi wa usafi, lakini pia na watumishi ambao wataongozwa na mkurugenzi wetu wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo nitoe wito pia kwa wananchi wetu kujitoa na kushiriki katika haya mazoezi ya kampeni ya usafi, lakini pia zoezi la usafi liwe lisisubiri tu hizi kampeni, liwe ni jambo endelevu. Hata kama hakuna kampeni au tukio kubwa kama hili, iwe ni utaratibu, iwe ni tabia ya kila siku, kila mtu kuona kwamba mazingira yetu yanahitaji kuwa safi kwa ajili ya afya ya jamii, lakini na mazingira kwa ujumla.
Naitwa Kunambi Ali, ni meneja wa Wejisa Company ambaye ni mkandarasi mpya wa kuzoa takataka katika wadi hii ya Mchafukoge, Kisutu na Kivukoni. Na leo tupo Kivukoni kwa ajili ya usafi wa bichi. Kama tulivyoona kwamba usafi wa bichi ni muhimu sana, lakini changamoto kubwa ambazo zipo ni kwamba inabidi tutoe elimu ya kutosha sana kwa watu ambao wanatupa takataka kuanzia kwenye vyanzo huko, kwa sababu takataka za bichi mara nyingi zinaletwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali huko nje ya miji, kwa hiyo inaitwa na mito. Kwa hiyo nadhani tukidhibiti kule nje ya miji, takataka nyingi sana zitapungua kuletwa kwenye maeneo ya bichi. Mimi niwashukuru wadau wote wale shughulika katika shughuli hii muhimu sana ya usafi hapa bichi, nikianzia na Lions Club, Nipe Fagio, Satek, Wejisa na Tilima. Ni mwanzo tu, Wejisa imeanza, lakini tuna mipango mikubwa sana ya kuhakikisha kwamba bichi zetu zote zinakuwa safi na salama. Kwa hiyo watarajie mambo makubwa kutoka kwa kampuni ya Wejisa.
Mtazamaji wa J5 TV Online, ni kusihi tu endelea kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata matukio mbalimbali yanayoendelea nchini Tanzania na dunia kwa ujumla.